Moja. Tukikuja kwa mwili, mahali pa haja kubwa, ndio niko na shida, silali, yaani ninalia usiku, usiku kucha, yaani ni kulia tu. Kwa familia yetu, niko na shida kubwa ya kuenda hospitali. Hakuna mtu, hakuna, yaani niseme sina wazazi. Wazazi wangu waliweza kupoteza maisha. Babangu aliweza kupoteza maisha mwaka wa 2007. Tukabaki na shosho yangu. Shosho yangu, majina yangu naitwa Eric Mugambi Omare kutoka Nyamasibi, Nyaribari Masaba, Kisii County. Niko na miaka 21. Nimeugua ugonjwa wa kisukari. Huu ugonjwa wa kisukari niliupata mwaka wa 2020. Nimeweza kuishi na huu ugonjwa. Nimeweza kupata shida mbalimbali nikiwa na huu ugonjwa kwa sababu ya kupata dawa hata chakula ya kutumia. Huu ugonjwa ulinifanya nikaacha shule, nikaachia form 3 juu ya huu ugonjwa. Hata sasa hivi venye ninaposema huu ugonjwa umeniachia shida mingi mwilini mwangu juu kila siku ninalia. Venye niko hivi mwilini mwangu niko na shida, my right eye sioni vizuri juu niko na bilateral cataract, sioni jicho moja. Tukikuja kwa mwili, mahali pa haja kubwa ndio niko na shida, silali, yaani ninalia usiku, usiku kucha, yaani ni kulia tu. Kwa familia yetu niko na shida kubwa ya kuenda hospitali. Hakuna mtu, hakuna, yaani niseme sina wazazi. Wazazi wangu waliweza kupoteza maisha. Babangu aliweza kupoteza maisha mwaka wa 2007. Tukabaki na shosho yangu. Shosho yangu na yeye ikafika 2010 na yeye akapoteza maisha yake. Saa ikabidi niende kwa anti yangu. Niliweza kuishi kwa anti yangu kutoka huo mwaka wa 2010, nikasomea huko hadi venye ugonjwa ulinipata, bado nilikuwa huko nikiendelea shule. Anti yangu alijaribu kunipigania hata ingawa hakuwa na kitu, lakini alitia fora kutafuta chakula pia hata shuleni. Lakini ugonjwa ukanishidia hata nikaweza kuacha shule.
Na labda mama yako yeye ako wapi saa hii?
Kwa mamangu, sistangu aliweza kuenda hadi, mamangu alikuwa Mkikuyu. Alituacha tukiwa watoto wadogo, hata hatumjui sura. Saa sistangu alitafuta njia akaenda hadi television ya Kameme. Akapeana habari huko, akapeana majina ya mamangu, akapeana majina yetu hadi ya babangu. Saa siku moja tulipokuwa nyumbani, sistangu akapigiwa simu kutoka Kameme Television, akaambiwa, "Mnatakikana we na ndugu yako mkuje hadi hapa Kameme, kuna mtu anajua mahali mama yenu ako." Tukapanga safari kutoka hapa nyumbani Kisii hadi Nairobi, tukaenda hadi Kameme Television. Tulipofika Kameme Television tulikaribishwa vizuri. Kidogo tukaitwa kwenda ndani kwa studio, tukaambiwa kuna mama alikuwa hapo ndani na kuna mama alikuwa hapo ndani na msichana pia na watangazaji. Saa watangazaji wakatuambia, "Huyu mama na huyu msichana, hawa ndio wanajua mahali mama yenu ako. Mnaweza sema aje wakiwaambia mahali mama yenu ako?" Tukasema tutawashukuru na pia tuwaombee Mungu awabariki. Wakati saa si tukawaulizia haki, si mtuambie mahali mama yetu ako. Huyo mama Mwenye alikuwa hapo, kumbe ndiye alikuwa mamangu na huyo msichana alikuwa sister yangu. Tukafurahia, tukaanza kulia machozi ya furaha ndani ya studio ya Kameme. Tulifurahia, tukaanza kutiririka machozi ya furaha. Kwa kweli hata mimi nilifurahia kupata mama juu nimekaa miaka 20 bila mama na nimeteseka bila kuwa na mama. Na venye nilikuwa na huu ugonjwa wa kisukari nikasema nimesaidika juu nimepata mama mwenye atakuwa akinishughulikia kwa kupata chakula pia na dawa za kutumia na sindano. Lakini venye nilifikiria baadaye nilikuja kupata ni kinyume. Maana nilirudi hapa nyumbani nikajipanga, nikaenda hadi mahali mamangu alikuwa ameoleka kwingine. Mi nilienda huko juu huku nyumbani niko mimi peke yangu, nikaona wacha sasa niende kwa mama mzazi atanishughulikia. Nikaenda hadi kwa mama. Kufika huko kwa mama tukakaa na yeye wiki moja. Kufika wiki ya pili maneno yakaanza. Saa madawa yaliniishia, nikaambia mama dawa zangu zimeisha mama. Sina mixed insulin pia na sindano za kutumia. Nikamwambia mama haki ninunulie hizo dawa juu nisipotumia nitapata tatizo mwilini mwangu. Hapo mama aligeuka. Aligeuka akasema nimekuwa mzigo kwake. Nikamwambia mama, sasa unasema nimekaa mzigo kwako na tumekaa na wewe wiki moja. Saa kutoka hapo mamangu akaanza kunionyesha madharau, hata kuninyima chakula. Na venye niko na huu ugonjwa, venye niko na huu ugonjwa chakula lazima iwe lazima niitumie. Sasa kuanzia hapo akaniambia we ni mtu mkubwa unafaa uende kibarua ujitafutie. Nikamwambia mama hakuna shida, mi nikipata kibarua nitafanya juu hata huko nyumbani nilikuwa nafanya kibarua kidogo kidogo, ninapata hata chakula ya kutumia. Saa tulikuwa tunaamka na yeye saa 12 asubuhi tunaenda kuchuna majani chai. Tunaenda tunachuna majani na yeye hadi saa 10. Tunapeleka kwa
Buying center.
buying center. Tunapima. Saa kitu yenye alikuwa ananifanyia vibaya nilikuwa tuseme tukipima na yeye alikuwa ananipea pesa kidogo. Saa hiyo pesa ndiyo alikuwa ananiambia hiyo pesa ndio utanunua chakula yenye unakula, pia ununue na hizo madawa zako unatumia, mimi sitaki kujua juu yako. Sasa nikamwambia mama, si nilikupigia simu kutoka nyumbani nikakwambia ninataka nikuje huku hata na wewe unishughulikie kama mtoto wako. Kutoka hapo ikawa vigumu, nilikuwa ninalala njaa, hata wakati mwingine nilikosa dawa. Ndio niliamua nikatafuta njia, nikamwambia mama kitu nitafanya, wacha mama mimi nirudi nyumbani kwetu Kisii. Akaniambia ni sawa, we utarudi na usiwahi kunipigia simu na ujue mimi sio mama yako. Akaniambia hivyo. Mimi nikamwambia ni sawa mama. Hata mimi hiyo miaka 20 nilikuwa nimeishi bila mama, nilikuwa ninajua sina mama. Nikasema wacha nikuje nyumbani hivyo. Venye sasa nilikuja nyumbani, huku nyumbani tuseme maisha yamenikalia magumu. Hata shamba huku nyumbani, hata shamba hatuna shamba. Ni hapa mahali nimejenga tu ndio niko nayo. Hata mahali pa kulima tuseme nipate mazao ya chakula hakuna.
Sasa hapa hata chakula yenye unatumia unaipata aje?
Sasa chakula ndio iko na shida. Chakula sasa mi ni kuombaomba mwenye.
Mwenye moyo mzuri ananisaidia, ama ninafanyia mtu kazi ninapata ananipea chakula ya kukula saa hizo. Sasa hata yani tuseme ile zile chakula nimeambiwa nikule kutoka hospitali zinakaa ni shida. Juu unapata nimetumika hizi chakula zingine zenye ziko na sukari na zinaniletea shida mwilini mwangu.
Sasa ni chakula kama gani uliambiwa utumie?
Chakula ninatumia, vyakula niliambiwa nitumie ni vyenye havina sukari, tuseme kama wimbi, nipate ugali ya wimbi, uji ya wimbi, yani nipate vyakula vile vyenye havina sukari.
Na labda saa hii sasa kwa wahisani ni nini haswa ungetaka wakusaidie?
Mi ningependa kwa wahisani mwenye atapenda kunisaidia haki, ningesema saa hii mwilini mwangu niko na shida kubwa. Kama hapo mahali nimesema hapo mahali paacha, ninaumwa usiku kucha, silali. Kitu kingine ni jicho. Hili jicho moja limeharibika, ningepata mwishani anipeleke hospitali nitibiwe hizo shida niko nazo. Pia nipate wahisani wema waweze kunisaidia hata yani wanifungulie kabiashara fulani kenye nitapata kakitu ya kununua dawa pia na hiyo chakula, ndio hata nione kama maisha yangu yataenda mbele kidogo.
Na labda namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 23 68 53 73.
Na majina kamili?
Majina ni Eric Mogambi Omare.